Charts za Apple Music zimekuwa zikitukimbiza sana this time around, unaona na wasanii wamekuwa wakifanya poa sana huko, majibizano ya hapa na pale, kutishiana, kudropiana kutoka kwenye namba 1 kwenda namba 2 na nini na vitu kama hizo. Lakini this time around, hebu tuiangazie na tuitazamie Boomplay kwa sababu chati ya nyimbo 100 bora za Afrika kwenye Boomplay inaongozwa na wimbo wa DVOICE wa Tunapendana ambao pia kwenye Apple Music ulishika namba 1 na kumtoa Joel Lwaga na nyimbo yake ya Olodumare ambayo ilikuwa ikifanya poa sana na kukaa kwenye charts ndani ya wiki 4. Lakini sasa DVOICE pia anapata shavu kupitia Boomplay kwa sababu katika nyimbo 100 bora za Afrika kwenye Boomplay inaongoza ni wimbo wa DVOICE Tunapendana alioshirikiana na Mbosso. Wimbo huo wa wasanii wa WCB Wasafi uliachiwa Jumatano Novemba tarehe 27 na kukusanya stream milioni 2.2 ndani ya siku 6 na kuongoza nyimbo pendwa kwenye jukwaa hilo linalotumika zaidi kwenye nchi za Afrika. Sasa mbali na Tunapendana, wimbo wa DVOICE na Official Zuchu pia unaenda kwa jina la Nani, unashikilia nafasi ya 4 huku DVOICE akiwa msanii pekee kutoka Afrika Mashariki kuwa na nyimbo 2 kwenye 5 bora za top 100 Afrika. Uwepo wa nyimbo 2 za DVOICE kwenye nafasi za juu unafanya Tanzania kuwa na nyimbo nyingi kwenye orodha hiyo, ikiwa ni pamoja na Olodumare ya Joel Lwaga ambayo imeshuka kutoka nafasi ya kwanza hadi nafasi ya pili. Kwa hiyo kama DVOICE anaondoka na kijiji chake, na kabla ya kuachia ngoma Novemba 2027 alituambia kabisa mapema kwamba kaeni mkao wa kula, kwa sababu siachii tu ngoma na kuja na hit ambazo tunafunga nazo mwaka, lakini pia tunafungua nazo mwaka. All in all sawa, kwa sababu it's a good thing na tunapata vibe, tuna enjoy vile venye tunafunga mwaka.
Lakini mwisho wa siku sisi kazi yetu ni moja, ni ku have good time, alafu tuangalie vile muziki unafanya, si ndivyo? Lakini nikukumbushe tu kwamba Zuchu naye ameshatangaza kwa mwezi wa 12 hii anaachia albamu yake ambayo itaenda kwa jina la Peace and Money. Bwana, mbona vitu vitakuwa vya moto sana ukizingatia The Godson hii hapa yake Marioo yenye nyimbo 17 inafanya poa. Vipi Marioo naye anakimbiza upande wa Apple Music vipi kwenye chati za nyimbo 100 bora Afrika? Ataingia top 5 jinsi ambavyo DVOICE ameingia na nyimbo zake mbili na kuifanya Tanzania kuwa nchi ya kwanza ambayo inaongoza kwa nyimbo nyingi, ukizingatia humo humo pia Joel Lwaga Olodumare bado yumo anaishi humo. Kwa hiyo tutegemee pia Marioo upande wa Boomplay kwa sababu album ndio imeachiwa muda si mrefu, lakini pia tutegemee kutoka kwake Zuchu baada ya kuachia pia albamu yake ya Peace and Money, mambo yatakuwa ya moto mwaka huu hapa tunaofunga. Sasa vile namna tunavyofunga mwaka ndio itabidi ustick na CFM kwa ajili ya kupata taarifa zote, ufahamu machupa ambayo yanaachiwa hapa na pale, back to back za wasanii na mimi nitakufahamisha vizuri kwa sababu Barnaba naye ameamua kujibu kipigo hiki kwa ngoma yake ya OK ambaye ametuachia kama surprise mashabiki, tufunge nayo mwaka, si ndivyo? Sasa vile ambavyo muziki unafanya na kuingia kwenye charts mbalimbali kama za Apple Music, lakini Boomplay ndo jinsi ambavyo mambo yanazidi kuwa mazuri na yananoga, si ndivyo? Jinsi gani mashabiki wanapokea ngoma na ngoma zimepokelewa kwa kiasi gani? Wewe stick na sisi uweze kupata taarifa zote hapa hapa CFM, YouTube na Instagram ni CFM Tanzania, lakini Dodoma ni 103.3 CFM. Kaa hapa, langu jina ni Limi_IP, the international presenter. Tuishi hapo.